Lakini ndugu zangu, hebu tembeeni kama kule Pemba sasa hivi, tembeeni kwenye vijiji, angalieni mvua ina kipindi gani haijaja. Sote sisi tuna jamaa zetu kule, sio? Wengi ndio tumetokea kule. Angalieni ni kipindi gani mvua haijanyesha, na iliponyesha ilinyesha vipi? Sisi Allah subhanahu wa ta'ala bado anatunusuru, kwa sababu chini kwa chini kuna waja bado ni wema, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea na kumtaka msamaha kwa kila hatua wanayonyanyua ya makosa waliokosea. Na kuna watoto wachanga, kuna wanyama. Lakini wallahi alazim, angalieni ndugu zetu Pakistani kule, India na sehemu nyingine, ikija mvua shekhe, haiachi msikiti, haiachi nyumba, haiachi duka, haiachi kitu chochote, yachukua tu, yazoa tu. Maafa na misiba mizito mizito na maharibifu, nchi inaharibika kwa sababu watu wamejisahau, wamezama sana kwenye dunia na kusahau kwamba dunia hii yupo aliyeiumba na akaiwekea nidhamu, wanaishi watakavyo. Tusiende hivyo ndugu zangu, hizi ni sifa tunatakiwa kuzichunga sasa hivi. Wallahu a'lam. Shekhe hapa anasema wallahu a'lam. Katika masala haya ya swala ya kuomba jua, kwa swala ya kuomba mvua, zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam nyingi sana. Sawa eh? Kama vile sawa eh? Hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Sawa eh? Anasema Abdullah ibn Abbas, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mutawadi'an, sawa eh? Mutabadhilan, mutakhashi'an, mutarassilan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoka mutawadhi'an. Mutawadhi'an yani ni mtu aliyejiweka mbali na kibri, sawa eh? Na kujidai yale, na kujivuna yale majivuno. Huyu ndiye mutawadhi'an, ni mtu ambaye hajivuni wala hana kibri, sawa eh? Mutabadhilan, Mtume Allah alitoka mutabadhilan, yani akiwa na nguo chakavu, sawa eh? Ukiambiwa tabadhala arrajul ay labisa albaliya min athiyab, ni zile nguo zilizochakaa. Mutabadhilan alitoka akiwa ni mwenye kuvaa nguo zilizochakaa, sawa eh? Mutakhashian, sawa eh? Akiwa ni mwenye kujidhalilisha na ni mwenye kuinamisha chini macho yake na ni mwenye kuhifadhi sauti yake, sawa eh? Mutarassilan, alitoka mtume akiwa ni mutarassil. Mutarassilan ay labisan thiyab al-amal, mutarassilan ay mutaanniyan, sawa, akiwa ni mwenye upole, ni mwenye utaratibu. Tumefahamiana vizuri eh? Akiwa anatembea kwa unyenyekevu, kwa upole. Hivi ndivyo alivyotembea. Mutadarrian, sawa, akiwa ni mwenye kujidhalilisha na kunyenyekea. Fasalla rak'ataini, akasali na kuwasalisha masahaba wake rakaa mbili, kama yusalli fil Eid, kama anavyosalisha sala ya Eid. Lam yakhtub khutbatakum hadhihi, hakukhutubu khutba yenu kama hii ambayo, yani kama hizi khutba tunazotoa leo, khutba mbili zile.
Nitoa hutuba moja, sawa eh? Lakini pia katika sala ya Idi inafaa kutoa hutuba kabla ya kusali, na inafaa na bora zaidi ni kutoa hutuba baada ya kusali, sawa eh? Tuadhini adhana ya Aisha kwanza biidhnillahi alkarim. Naam, tukiendelea hapo, kuna hadithi nyingine ni ndefu kidogo, lakini kama hii hadithi hii tuisome. Hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat shaka an-nasu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama quhuta al-matar, watu walikwenda kumshtakia Mtume na kumlalamikia, sawa, kwamba mvua imekatika, kumeingia ukame. Quhuta al-matar yani ihtibasuhu, imezuilika mvua, hainyeshi, sawa eh? Tayib, fa amara bimimbarin, Mtume Allah akaamrisha tengenezwe mimbar, fawudia lahu bilmusalla, au iletwe mimbar na ikawekwa sehemu ya kusalia nje ya msikiti, sehemu ambazo walikuwa wanasali Idi. Wa waada nnasa yawman yakhrujuna fihi, na akawahidi watu siku fulani watoke katika siku hiyo, na wakatoka. Fakharaja hina bada hajibu shamsi, akatoka Mtume wa Allah wakati alipoona mwangaza wa mvua wa jua. Hajibu shamsi bimaana dauha, sawa. Faqaada ala almimbar, akapanda juu ya mimbar akakaa. Fakabbara, na akaleta takbiri, wa hamida Allah, na akamhimidi Allah. Thumma qala, khalafu akasema, innakum shakautum jadba diyarikum, mmekuja kushtaki nyinyi na kulalamika ukame wa miji yenu, nchi yenu hii au miji yenu. Waqad amarakum Allahu an tad'uuhu, na Mola wenu amekuamrisheni mumuombe. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, na akakuahidini kwamba mkimuomba atakujibuni, atakupeni mnachomuomba. Thumma qala, khalafu akasema, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid Allahumma la ilaha illa anta, ewe Allah, hakuna anayestahiki na kufaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Anta alghaniyu wa nahnu alfuqara, wewe ni tajiri, ni mkwasi, na sisi ni mafukara, ni wanyonge. Anzil alaina alghaitha, tuteremshie mvua, tunakuomba ya Rabb. Waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balaghan ila hin, na ujalie hiyo mvua utakayotuteremshia sisi ni yenye nguvu, sawa eh? Au qutan wa balaghan ila hin, iwe ni yenye kufanya tupate vyakula sisi, mimea izae, sawa eh? Wa balaghan ila hin, na iendelee mpaka muda maalum baada ya ardhi kufanyaje, kushiba rutuba, na kwamba sasa inaotesha na waliokuwa hawana maji wamepata maji. Kiufupi, wakati ambao sasa imekinaisha, imetosheleza na yale malengo ya mvua yameshakamilika. Thumma rafaa yadaihi, halafu akanyanyua mikono yake mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falam yazal yad'u, hakuacha kuomba, hatta ru'ya bayada ibtaihi, mpaka ukaonekana weupe wa kwapa zake mbili. Thumma hawala ila nnasi dhahrahu, halafu akaugeuza na kuuelekeza kwa watu mgongo wake, akiwa yuko juu ya membar. Ukipanda juu ya membar, sawa, unakuwa unawaelekea watu kiusouso, alaysa kadhalik? Bala. Lakini yeye baadaye pale akageuka, watu akawapa mgongo. Waqalaba ridaahu, na akaigeuza ridai yake. Ridaa ni ile nguo yake ya juu, sawa eh? Akaigeuza vile alivyoivaa, mathalan kama hivi, akaigeuza hivi. Tumefahamiana eh? Ridaa ni nguo ambayo inafungwa hivi kwenye nguo, wengine wanafunga upande wa kulia kujia kushoto, wengine wanafunga upande wa kushoto kujia kulia, sawa eh?
Sasa hivi ilivyo, kama ulifunga hivi, ugeuze sasa, sawa? Ulikokuwa sawa, umegusana na mwili wako kuwe juu sasa, na kuliko juu ndio kuwe kumeendana na kufunga ule mwili wako. Waqalaba au waqallaba ridaahu, na akigeuza ridai yake. Wa huwa rafi'un yadaihi, na yeye akiwa yuko katika hali ya kunyanyua mikono yake. Thumma aqbala ala nnasi, khalafu akawaelekea watu. Wanazala, na akateremka. Fasalla rak'ataini, akasalisha rakaa mbili. Hapa alitoa khutba, sawa, kabla ya kufanyaje? Kabla ya kusali, sawa. Fa ansha Allahu ta'ala, Allah akaanzisha, Allah mtukufu, sahabatan, wingu. Faraadat, pale pale pakaanza kupiga radi. Wabarakat, sawa, na pakaanza kufanyaje? Kuleta mamweso. Thumma umtirat, halafu pale pale ikanyesha mvua biidhnillahi ta'ala. Falam yati masjidihi, sawa, hakuja sehemu yake ya kusalia msikitini kwake, hata salati suyul, mpaka ikaanza kutiririka. Asuyul, asuyul kwa lugha yetu ya Kiswahili, sawa, kwa sababu kwetu huku Allah tuhifadhi, lakini si aghlabu kukutia mambo kama hayo. Lakini asuyul ni kama zile sehemu za milima ambazo inaponyesha mvua huwa maji yanateremka kule kwenye milima na yanapita na yanachukua kila kilichopo hapo, sehemu kama zile, au kama vile yanavyofanya kwa wenzetu huko Pakistani na sehemu nyingine India. Inaponyesha mvua kubwa, unakuta maji hayapiti katika zile sehemu zake za kawaida za mito, bali hupita mule na huongezeka zaidi ya pale, au hupita mule mule lakini yakawa ni makubwa zaidi, ni mengi, kwa hiyo yakawa yanaleta maafa sasa, sawa. Lakini asuyul ni mfano ule. Kwa hiyo hata salati suyul, mpaka zile suyuli zikaanza kupita, yani maji yakawa yanaanza kutiririka na kupita na kwenda. Falamma raa sur'atahum ila alkinni, alipoona Mtume Allah uharaka wa watu kuelekea kwenye majumba yao. Alkin bimaana albait, dhahika, yani ile michirizi ya maji ikaanza kupita mitaani, sawa, au kule kwenye njia zake inamopita ikaanza kupita, ikaonekana ile suyul zinaanza kupita, sawa. Basi dhahika, Mtume Allah alicheka. Lakini hapa hazikuwa zile suyuli ambazo zinaleta maafa. Hata badat nawajidhuhu, mpaka yakawa yanaonekana yale meno yake ya nini, ya chonge, nawajidh, sawa. Lakini kucheka kwake huku Mtume hakukuwa kule kucheka kama wanavyocheka leo watu, mtu anacheka mpaka anatokwa na mikojo. Kucheka kwake Mtume ilikuwa ni kicheko cha tabassum, sio kicheko kile cha kujiachia tena moja kwa moja. Faqala, Mtume Allah akasema, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Allah ala kulli shay'in qadir, nashuhudia hakika Allah juu ya kila kitu anachokitaka mwenyewe ni mweza. Wa anni abdullahi wa rasuluhu, na mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Sawa eh? Haya, na tumalize hadithi hii, sawa eh? Mathalan imamu ana, au nadhani muda unakwenda sana, basi tumalizie. Wayustahabu inda ad-du'a fi al-istisqa'i raf'u dhuhuri al-akaf, na inasuniwa, sawa wakati wa kuomba dua ya istiftah kunyanyua viganja vya mikono. Kawaida ya dua tunanyanyua nini? Matumbo ya viganja, sio? Tunapoomba dua sisi, sawa, tunanyanyua matumbo ya viganja. Sasa tukienda kuomba mvua, Allah asitufikishe huko, ajalie mvua iwe ni yenye kupatikana na maji yawe ni yenye kupatikana, Tena iwe yanapatikana hali ya amani na hali ya salama. Wayustahabu inda duai fi listisqai raf'u dhuhuri al-akaf, inasuniwa wakati wa kuomba dua ya istisqa, ya kuomba mvua, basi watu wanyanyue migongo ya viganja hivi. Tumefahamiana vizuri? Wakati wa kuomba dua ya istisqa inasuniwa watu wanyanyue migongo ya nini? Naam, migongo ya viganja. Tufahamiane ndugu zangu eh? Haya, fa inda Muslimin an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istasqa. Imamu Muslim amepokea hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba hakika mtume wa Allah aliomba mvua, fa ashara bidhahri kaffaihi ila samaa, akaashiria na kuelekeza kwa migongo ya viganja vyake mbinguni. Yani hivi migongo ya viganja akaielekeza kwenye mbingu, akaielekeza juu. Sawa eh? Kuelekeza migongo ya viganja juu ni vipi jamani? Na ni kugeuza kwenye ile ada tuliyoizoea na ilivyo. Sawa eh? Yani ni kugeuza shilingi upande wa pili. Tukiomba dua tunaweka hivi. Sasa dua ya istisqa imesuniwa ufanye nini? Ugeuze. Baada ya hivi tunavyoweka, ugeuze sasa, uweke hivi. Tumefahamiana ndugu zangu? Na vile vile tufahamu tunapoomba dua, hata kama ni dua za kawaida, haitakiwi kuweka nini? Kuweka mikono chini hivi. Unamuomba mtu eti anaomba, unamuona mtu anaomba dua afu kaeka mikono chini hivi. Haitakiwi hivyo. Unatakiwa unapoomba dua uwe na adabu, basi uwe na khushu, uwe na unyenyekevu, uwe na nidhamu, uweke mikono mbele ya uso wako hapa. Umefahamiana vizuri? Unapoomba dua basi uweke mikono, viganja vyako hivi mbele ya uso wako hapa. Lakini dua hii wakati tunaomba mvua, basi tunatakiwa kuigeuza mikono, viganja. Sawa eh? Tunatakiwa kugeuza viganja, na matumbo ya viganja ndio yaelekee wapi? Yaelekee juu. Na migongo ya viganja, migongo ya viganja ielekee juu, na matumbo ya viganja yaangalie wapi na yaelekee wapi? Chini. Ukienda katika Sahih Muslim utaikuta hiyo ni hadithi nambari 896. Wa yustahabu inda ru'yati al-matar, na inasuniwa vile vile baada ya kuomba mvua sisi tukaona sasa hiyo mvua inanyesha, an yaqul, mtu aseme Muislamu, Allahumma sayyiban nafi'an. Sawa eh? Allahumma sayyiban nafi'an, ewe Allah tupe hii mvua hii, tunaona ishara ya mvua, kwa tupe mvua yenye manufaa, tupe mvua yenye manufaa. Wayakshifa ba'da badanihi liyusibahu, na afunue baadhi ya kiwiliwili chake ili ile mvua inaponyesha ifanye nini? Impate kidogo kwenye mwili wake, hata kama ni kofia, si lazima nini kiwiliwili huku. Kama unavaa kofia au kilemba, basi vua kofia au vua kilemba, na ile mvua ifanye nini? Ikupate kichwani. Hili ni jambo linasuniwa. Wayaqulu idha zadat almiyah, na aseme maji yatakapozidi, mvua itakapozidi, wa khifa min kathrati almatar, na ikahofiwa kuzidi kwa mvua na kuleta madhara, Allahumma suqiyan rahma, ewe Allah tupe mvua yenye rehma, wala suqiyan adhab, na usitupe mvua yenye adhabu, wala balaa, wala yenye balaa, wala hadm, sawa, wala yenye kubomoa majengo, wala gharaq, wala yenye kuleta gharqa, sawa, na kuleta maafa kwenye miji au kwenye nchi. Allahumma ala dharab, ewe Allah hii mvua ipeleke kwenye nini? Adharab. Na neno sawa adharab, sawa yani anasema yani Allahumma ala dharab, ewe Allah hii mvua ipeleke kwenye nini? Kwenye miinuko ya ardhi. Adharab Yani makanun murtafi'un min al-ard au anil ard, sawa, ni zile sehemu zilizoinuka. Adharab kwa lugha kule kwetu tunatumia kama vichuguu au sijui, yani kiufupi zile sehemu ambazo zimeinuka kidogo, sio milima. Ni sehemu ambazo zimefanya miinuko kidogo, zipeleke kule hizi mvua. Wa manabiti shajar, na kwenye maoteo ya miti zipeleke kule. Allahumma hawalaina, ewe Allah, hii mvua sasa ipeleke pembezoni mwetu, wala alaina, na usilete juu yetu ikatuangamiza. Hii ni dua inasuniwa, mtu akiona sasa mvua naona imezidi, basi amuombe Allah mvua, dua hii. Fakullu dhalika sahihun thabitun ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na yote haya ni sahihi na yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam, na Allah yuko juu ya kila kitu na ni mjuzi wa kila kitu. Darsa yetu kwa siku ya leo iishie hapa, tutakuja kuendelea tena insha Allah taala katika darsa ifuatayo. Wallahu a'lam. Naam, alina swali? Swali mtu mmoja mmoja. Sawa, hata mtu peke yake, mathalan uko bondeni huko unalima vipando vako, sawa, lakini mvua hamna, inafaa wewe kusimama na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusali swala ya mvua, ya kuomba mvua. Lakini inavyotakiwa kama hapa kwenye miji sisi tutoke sote tuelekee kwenye viwanja, sawa, tuelekee kwenye viwanja na tusivae nguo aina yoyote ya kifakhri. Tumefahamiana vizuri? Nguo ya aina yoyote ambayo ina fakhri, tuvae nguo zile ambazo zimechakaa, au mathalan nguo uliivua uliivaa, sawa, halafu ukaiweka kwa ajili unataka kuikosha, imeshafanyaje? Imeshachafuka labda, basi uvae nguo ile. Maana wengine hawafanyi kazi za nguvu, kwa hiyo nguo zilizochakaa hawana. Nguo akivaa siku kidogo, miezi miwili mitatu, anagawa, sawa Wengine wako hivyo, au mwezi anagawa. Kwa hiyo inavyotakiwa tutoke sote, sawa Tutoke sote, lakini kabla ya kutoka tunatakiwa tujitakase na yale mambo ambayo yanafanyaje, yanazuia madhara na yanateremsha rehma. Yani tujipambe na mambo hayo, kama vile kufanya istighfar kama tulivyoona huku katika darsa, sawa Tufanye mambo ya khairat, istighfar, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafanyie ihsani viumbe wa Allah, sawa Halafu ndio tutoke. Aliyekuwa na dhulma aache na ajitoe kwenye dhulma ile, ndio tuelekee kule kwa utaratibu huo. Wakati tunakwenda kule tuende kwa adabu, tukiwa ni wenye kuinamisha chini macho yetu, na sio kila pahala mtu aangalia. Kama sasa ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa jawalat, sawa Na kwenda mtu anapiga picha anamtumia jamaa yake kwa, naona jamaa tuko nani bwana hapa, nataka kuomba mvua. Hapana, hizi sio adabu. Ina maana kama yatatokea hayo, wanaovioni na maulama wasimame, wawaelimishe watu. Jamani, tunatoka kwenda kumuomba Allah, inayokuja iliyotuteremkia ni nakama hii. Wanyama wanakufa, binadamu tunakufa kwa njaa, kwa kiu. Kwa tunakwenda kuomba mvua, lakini adabu na utaratibu wake ni huu. Kwenye ma TV watu waoneshwe, kwenye redio mashehe waekwe, tumefahamiane, misikitini siku za Ijumaa watu waambiwe, halafu ipangwe siku ya kwenda kufanyaje, kuomba na kusali swala ya mvua, sawa Kwa hiyo tutoke tuelekee kule. Wallahu a'lam. Naam, mwingine? Naam, Sheikh Salum.
Swali langu labda kwamba sisi tunakaa katika darsa,
Naam.
pengine tunapata kilevi cha usingizi, wakati mwingine tunaweza tukapata kilevi cha usingizi kwa dakika moja.
Naam. Naam.
Nakusudia kuuliza sasa kwamba labda ni mkao upi ambao udhu wetu sisi hautenguki? Kuna mkao wote au vyovyote tunavyokuwa ni kawaida?
Hapana, mkao ambao mtu kwa kupata usingizi kidogo tu kusinzia hautenguki ni mkao mmoja tu, Ni mkao kama huu ambao umekaa wewe, amekaa shekhe pale, amekaa shekhe pale, amekaa shekhe pale, amekaa shekhe pale. Mkao wa wanafunzi chuoni wanapokwenda kusoma humu vyuoni mwetu sisi, sawa eh? Kikao hicho cha kuyamakinisha makalio yako kwenye ardhi, sawa eh? Hapo shekhe, upepo hauwezi kutoka hata siku moja. Tumefahamiana eh? Lazima utenguke, uondoshe hiyo stamina ambayo ipo hapo, aidha uje huku au uje huku, lakini kwa kutulia hapa hapa kama kilivyokaa hichi kitabu hapa, huwezi kutengukwa na udhu hapo. Kwa hiyo kikao ni hicho tu ndio kilichotakiwa, sawa eh? Na kikaruhusiwa mtu akilala hivyo basi hakuna mushkeli, kulala kidogo tu basi udhu hautenguki. Na hilo lipo katika masahaba katika zama za Mtume. Mtume alikuwa anachelewa kuingia msikitini kuswalisha swala ya Aisha baadhi ya siku, sawa eh? Masahaba ilifikia mpaka wanasinzia, wanalala, wanayumba hasa, lakini walikuwa wamekaa vikao hivyo hapo, sio kwamba kila mmoja alikuwa kakaa atakavyo. Na sifa ya masahaba walikuwa wakienda mbele ya Mtume au wakikaa msikitini wanakaa kwa adabu, hakai kila mmoja kwa kujiachia achia. Tumefahamiana vizuri? Na leo katika tatizo na mushkeli mkubwa ambao upo, tumefahamiana eh? Na mushkeli mkubwa ambao upo leo, watu wanapokuja darsa kila mmoja anakaa anavyotaka, na ndio maana ukakuta ilmu haina baraka, sawa eh? Allah hatii baraka kwenye ile ilmu uliyoipata kwa sababu hukuchunga nidhamu. Ukienda katika darsa ya ilmu usinyoshe miguu. Tumefahamiana vizuri? Usinyoshe miguu hata kidogo, kunja miguu yako. Ukichoka utabadilisha mkao mwingine, na inavyotakiwa ukae mkao huu wa wanafunzi kwenye madrasa. Tumefahamiana vizuri? Au mkao ambao alikuja Jibril alayhi salam akakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ile. Tumefahamiana eh? Kama vile unavokaa kwenye kitako baina ya sijida mbili au kwenye kitako cha tahiyatu ya mwanzo. Mikao hii miwili ndio unaotakiwa ukae, sawa eh? Na ukinyosha miguu basi kwa sababu sasa hivi afya mbovu, sio umechoka, basi nyoosha, weka sawa kwa ile dharura, ukishaweka sawa rejesha. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Tumefahamiana eh?
Ipo eji ambayo huwezi kukaa hivyo kwa muda mrefu sana, kama hivi mimi.
Sheria ya Uislamu uzuri wake inazingatia kila kitu na hali yake, sawa. Kuna dharura na kusudi, na kuna dharura na ujinga, kutokujua. Tumefahamiana jamani? Vitu vitatu tofauti hivi, sawa. Mwingine yaweza lakini afanya kusudi hivyo na anajua kama sivyo. Mwingine anafanya hivyo kusudi lakini kwa sababu hajui. Tumefahamiana? Lakini mwingine anafanya hivyo kwa sababu ana dharura. Kwa hiyo ad-daruratu tu'ta biqadriha, dharura huendewa kwa saizi yake na kiwango chake. Haiendewi dharura ikawa ndio sheria tena hiyo moja kwa moja. Tumefahamiana eh? Hebu tutizameni wanawavyuoni. Sisi humu ni kwa sababu wanawavyuoni wetu pia humu wanayafumbia macho hayo, ndio maana watu wanayefanya. Lakini wanawachuoni wawe wakali hapo, watu wasitukalie hivyo bwana. Kama hujakusudia kukaa darasa, nenda nyumbani, hatujakulazimisha sisi. Lakini ukikaa msikitini ukae kwa nidhamu bwana. Unakaa kama uko sokoni bwana, sawa eh? Kwenye mkutano mtu hakai tu akajiacha hivi, anakaa na anataka afaidi na asikie yale yanayosema kule. Vipi shekhe, kwenye vikao vya ilmu ambavyo malaika wa Allah huteremka na wakafunika mbawa zao, sawa eh? Vipi hapo ukae kwa dharau? Sasa ikiwa ni dharura basi, nimechoka sasa, nyoosha miguu yako iweke sawa. Ukishaona sasa imekaa sawa, unairejesha. Nakaa kwa adabu vizuri. Nimechoka, badilisha mkao mwingine, alimradi usitoke katika nidhamu. Tumefahamiana eh? Naona miguu ishanoki, siwezi tena, basi nyosha. Hii ni dharura. Allah anakujua wewe na wewe mwenyewe wajijua.
Kama hapa mimi sasa hivi siwezi tena, basi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo vitu hivi vitatu, kuna kusudi, kuna dharura na kuna kutojua. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kakaa kitako hali ya kuyamakinisha makalio yake kwenye ardhi, akipata kusinzia udhu wake hautenguki. Ama kama mtu hatakaa tu ovyo ovyo, shekhe, akipata usingizi pale akenda, shekhe akija akizinduka ende akachukua udhu mwingine, sawa eh? Kwani mara ngapi wazee humu mtu unakaa unasikia harufu ya wanaita wenyewe mafuta ya kiuno, sio sawa eh? Kwa nini? Ni wale ambao wamekaa vibaya shekhe, sawa eh? Ni wale ambao wamekaa vibaya, mtu unamtoka bila ya mwenyewe kujijua. Ukiamka shekhe, nenda kachukua udhu mwingine. Ama kama umeyamakinisha makalio yako katika ardhi, huwezi kutokwa na upepo hapa hata siku moja, kwa kusinzia tu kidogo hivi muda wa darsa kama huu, sawa eh? Hautoki udhu wako, hautenguki. Wallahu a'lam.
Kuna wengine hupiga mizinga siku za Ijumaa,
Ni kweli,
piga mzinga alafu anautuna anaswali.
ni kweli, ni kweli kabisa. Wengine siku za Ijumaa, sawa eh? Anaachia bomu la nguvu hapa mpaka watu wanashtuka shekhe, bomu la kweli kweli kabisa mpaka watu wanashtuka, na anaona aibu kunyanyuka kwenda kutawadha udhu. La haula wala quwwata illa billah. Anauchinjia pale pale, kwambia hanyanyuki mtu hapa. La haula wala quwwata illa billah. Ala kulli hali, ndugu zangu, tunapoingia kwenye ibada na kwenye mambo kujifunza, tunatakiwa tuwe makini, tusidharau hata kidogo. Kuna watu hashikipo kitabu, mtu hajashikapo kitabu kwenye darsa, lakini ni mwenye nidhamu, sawa eh? Wallahi ana maarifa na ana baraka ya Allah kwa ile ilmu aliyoisikia, anawashinda wale wengine walioshika vitabu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo dharura, unajua kama hapa mimi nina dharura, sawa eh? Na mzee wangu hapa ametaja dharura, inasibisha yeye. Mzee wangu kuhusiana na kukaa sasa hivi si watu wazima tusieji tu, hata vijana baadhi yao unamkuta mtu akikaa dakika 15 tu basi shekhe ni lazima ageuze miguu.
Kwanza mimi kukaa bila kuegemea basi.
Shekhe, dharura hiyo, sawa eh? Lakini yani unakuta vijana kabisa akikaa kidogo kashachoka abadilishe mkao, kashachoka anyooshe miguu. Wamo afya sasa hivi sizo. Kwa hiyo ikiwa ni dharura, dharura haijadiliwi jamani, dharura haitii kwenye makosa, dharura ni dharura, inakubalika katika Uislamu. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Said.
Mimi nataka uzungumze kuhusu adabu na nidhamu, sababu ni shekhe wetu, sisi ni wanafunzi, sisi tumekuelekea wewe, lakini sisi waliokupita waliokuwa sawa wewe, tuseme kwa mfano mathalan ustazi hapo, shekhe hapo, vipi unatuelezea katika adabu nayo?
Yaani shekhe, swali zuri sana ili kilivyo unatakiwa umuelekee anayekusomesha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah siku moja wakati ana miaka 7 alishahifadhi Qur'ani, alishahifadhi Sahihu al-Bukhari, alishahifadhi Sahihu Muslim na baadhi ya vitabu. Ana miaka 7. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah alienda kwa al-Imamu Nawawi, alipelekwa na baba yake kwenda kusoma. Leo sisi hatuna mambo hayo. Shekhe anasomesha sehemu, ukamchukua mtoto wako ukampeleka awe mwanafunzi wake pale na kukabidhi, msomeshe mwanangu, na hapa utakuja ukisoma. Hatuna sisi hivyo, sawa? Alipompeleka akamwambia, mimi nimeshahifadhi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, nimeshahifadhi Quran. Al-Imamu Nawawi ni katika walimu waliomsomesha Ibn Taymiyyah, Akasema masha Allah. Sasa wakakana babake kujadili. Imamu Nawawi ana darsa ya watoto wadogo, ana darsa ya vijana wa saizi na ana darsa ya watu wazima. Sasa huyu ukimweka na watoto wadogo saizi yake hastahiki, ukimweka na wale waliomzidi Lakini bado wako chini, hastahiki. Huyu anastahiki awekwe na watu wazima wanaomzaa na wengine wanaomjukuu. Akachukuliwa akawekwa pale, akapelekwa. Alipopelekwa sasa akawa yuko nyuma kama kule. Akikaa kitako hivi sasa, yule imamu kule anavyosomesha hamuoni. Imamu Ibn Taymiyyah alisema, kaifa astati'u an afhama man lam arahu, vipi naweza kumfahamu mimi mtu ambaye simuoni? Akatoka akasogea mbele, akaja akakaa hapo karibu hapo, na ndivyo itakiwavyo. Sawa eh? Watu wale wakaanza kuuliza, ni mtoto wa nani huyu? Sawa eh? Wewe mtoto vipi? Akamwambia, mimi ni mwanafunzi kama nyinyi, sio mtoto mimi. Mimi ni mtoto kiumri, ni mwanafunzi, ana talibun mithlukum. Tunakuja kwenye swali shekhe, mimi ni mwanafunzi kama nyinyi. Wakaanza kushangaa, we kitoto, we kitu unaku eh! Imamu nawe akamwambia, hapana, muacheni, ni mwanafunzi kama nyinyi huyu, na ana fadhila kuliko nyinyi, muacheni. Akakaa pale akawa anasoma na imamu anamuona kamuelekea. Tumefahamiana eh? Sasa katika adab, sawa eh? Katika nini? Adab, sawa eh? Basi unapokaa uwe umemuelekea shekhe na unamuangalia. Tumefahamiana eh? Hivi ndivyo inavyotakiwa. Vile anavyosomesha, anavyotoa mifano, umemuelekea kabisa. Lakini kukaa kama hivi shekhe ukawa umeelekea kule, lakini upo karibu naye, uko sehemu kama hii, si vibaya kufanya kama hivyo, sawa eh? Na wala huambiwi kama wewe umekosea nidhamu za kukaa kwenye vikao vya ilmu. Labda itakapokuwa watu ni wengi, utatakiwa kukalia kuelekea kule, bali utatakiwa ukae uelekee huku. Tumefahamiana eh? Lakini inavyotakiwa mwanafunzi unapokaa darasani umekwenda kwa ajili ya kusoma, basi umuelekee mwalimu. Tumefahamiana eh? Wallahu a'lam. Na Allah ndiye mjuzi zaidi wa kila kitu. Tuishie hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.